Kwa GSM Home. Na leo hii tuna furaha kwamba tunasimama mbele yenu kuwatangazia kwamba leo tuko katikati ya jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Samora, jengo nalo ambalo linamilikiwa na GSM linaitwa Salamander Tower. GSM Home haina miaka mingi sana, lakini katika huu muda mfupi ambao tumefanya, tunamshukuru Mungu kwenu nyie wateja wetu na wadau wote kwamba mmeweza kuifanya GSM kuwa hapa ilipo. Mwaka jana Disemba tulifungua duka letu pale Dodoma na tukaendelea kuahidi mengi, na leo hii miezi takriban 4 baadaye tumefungua duka letu hapa Salamander. Yote ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu kwenu nyie wote mlioshiriki, wafanyakazi pamoja na wadau wengine wote katika sekta mbalimbali mlioshirikiana nasi. GSM Home sio tu duka la furniture, lakini ni duka ambalo linaleta tunaita experience, customer experience, na ndio maana moja ya vitu tunavyovifanya ni kuhakikisha kwamba tuna duka kubwa ambalo mteja anaweza akaingia akaona vitu kwa ukubwa wake. Lakini sio tu tunauza furniture za majumbani, lakini vile vile za maofisini. Kwa hiyo leo hapa tunazo floor mbili ambazo tunauza furniture zetu. Napoongelea experience simaanishi tu kuja na kuchukua bidhaa na kuondoka nayo, lakini sisi tuna uwezo wa kuja nyumbani kwako au kwenye ofisi yako kuangalia mazingira na mandhari na kuweza kukushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo tunatoa ushauri ili pia kuhakikisha kwamba unachokinunua kinaendana na mahitaji ya eneo lile. Isitoshe tu hiyo, tumekuwa tukifanya vitu vingi tukishirikiana na wadau mbalimbali, kwa mfano mabenki. Tunashukuru tuna bank partners kama watano, sio tu wao kwa kutuwezesha kifedha, lakini nao wamekuwa wadau wetu katika kutangaza ujumbe wa GSM Home. Na hiyo tumeweza kuifanikisha kwa sababu baadhi ya mabenki tumeingia nao mkataba wa kutumia kadi zao, ambapo wateja wao wana uwezo kuja kununua chochote katika maduka yetu na kupata asilimia za punguzo mpaka asilimia 15. Lakini vile vile tunazo package kwa ajili ya wafanyakazi wa mabenki na wafanyakazi wa taasisi mbalimbali, ambapo wale wafanyakazi wana uwezo wa kupata mpaka asilimia 20 ya punguzo. Lakini pia tunatoa mikopo ya muda mfupi kuanzia miezi 3 hadi miezi 9 kwa ajili ya wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Na sio tu sekta binafsi, lakini hata serikalini tunayo source code ambayo mteja au taasisi fulani wafanyakazi wao wana uwezo wa kuja katika maduka yetu na kujipatia kile wanachokipenda. Lakini vile vile tunashukuru sana kwa interior designers ambao tumeweza kufanya nao kazi kwa ukaribu zaidi na tumeweza kuona matunda ya kazi yao na kazi zao zinapendeza. Baadhi ya majengo mbalimbali, kwa mfano Palm Village ni moja ya mteja wetu, nyumba nyingi zilizoko pale zimekuwa furnished na GSM Home. Lakini pia taasisi mbalimbali tumeweza kupata tenda kwa ajili ya kuwapatia bidhaa za GSM Home. Zipo ambazo zinakuwepo, lakini pia kutokana na wigo mkubwa wa network yetu tunaweza pia kuwaagizia wateja wakapata vitu vyao, iwe ni vya nyumbani au ni vya ofisini. Kwa hiyo tunasema GSM Home ni suluhisho kwenye swala la furniture za majumbani pamoja na maofisini. Na tungependa kuwakaribisha wote kufika kuongea pamoja nasi, lakini pia msitufungie milango utakapokuja kubisha hodi maofisini mwenu kwa ajili ya kuangalia nini tunaweza kufanya kwa ajili ya wafanyakazi wenu, lakini pia kwa ajili yenu nyie wote. GSM itaendelea kuwekeza katika furniture na sehemu nyingine, lakini GSM Home ndio suluhisho la kila kitu. Hatuna mpinzani na tunaendelea kusonga mbele. Nchi ni kubwa na tutaendelea kusambaa kila kona tukitoa suluhisho kwenye furniture za majumbani pamoja na maofisini. Mabibi na mabwana, nashukuru sana kwa
Rais wa makampuni ya GSM Mr. Ghalib Said Mohamed, mkurugenzi wa bodi ya GSM Group Madam Salha, wageni waalikwa, wafanyakazi wenzangu wote wa GSM Group, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, au saumuka. Salamu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Kwa kuiona siku hii njema ya leo ambapo GSM inaweka alama nyingine nchini katikati ya jiji letu pendwa la Dar es Salaam. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wageni wote waliokuja kujumuika na sisi siku hii ya leo. Kipekee nishukuru bodi ya wakurugenzi wa GSM Group, viongozi wote pamoja na wafanyakazi wote wa GSM Group kwa kulipitisha wazo hili na sasa limefanikiwa. Mabibi na mabwana, tunaungana na Watanzania wote kumpa pole rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na manufaa ya Watanzania wote. Mabibi na mabwana, jiji la Dar es Salaam lina upekee wake na upekee wake ni alama ya kujivunia kwa taifa letu la Tanzania. Ni jiji linaloongoza kiuchumi na kibiashara hapa nchini, pamoja na kwamba Samora ikiwa ni moja ya mitaa ya historia hapa jijini, ikisifika kwa ukuaji wa ofisi na biashara kubwa. Ni dhahiri mtaa huu umefungua mitaa mingi sana kwenye sekta ya biashara katika jiji letu. Kwa kuliona hilo na fursa zilizopo, GSM Group tuliweka nia ya kuja kuwekeza hapa katikati ya jiji, na leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ndoto yetu imetimia. Leo tunaenda kufungua duka letu jipya la GSM Home Salamander ambalo litachukua ghorofa mbili, yani ghorofa ya tatu na ghorofa ya nne, ambayo itawapa ninyi wateja wetu wigo mpana wa kujionea na kununua furniture bora mbalimbali za nyumbani pamoja na ofisini. Lengo kubwa ni kuleta huduma karibu na nyie wateja wetu ambao ni wakazi wa maeneo haya ya mjini, Kigamboni na maeneo mengine, lakini pia wafanyakazi wa maofisini na wajasiriamali ambao wanaweza kutembelea hapa Salamander Tower na kujipatia huduma kwa urahisi. GSM Group imeendelea kujizatiti katika kutoa huduma na kuuza bidhaa zenye ubora wa hali ya juu katika maduka yetu mbalimbali yaliyoko hapa jijini Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hapa Dar es Salaam tuna maduka matatu makubwa na nje ya nchi. Mabibi na mabwana, tunashukuru taasisi mbalimbali za kiserikali ambazo tumeshirikiana nazo katika kuhakikisha kuwa tunasonga mbele katika maendeleo yetu na ya Watanzania, hususan Tanzania Ports Authority, Tanzania Revenue Authority, Tanzania Bureau of Standards, TASAC na nyingine nyingi. Hatujawahi kukwama kila tulipogonga hodi milangoni mwenu. Kwa hilo tunasema asanteni sana. Lakini pia sekta binafsi hususan mabenki ambayo amekuwa ni mdau mkubwa kwa ajili ya kuturahisishia